Ulishaomba msamaha kwa Mungu na ulimwambia Mungu hutarudia tena. Angalia umerudia, hii imekushinda. Na unakutana na accompaniment nyingine ya rafiki yako, anakuambia, si ulijidai siku hizi umempokea Yesu? Mbona? Inatakiwa utoe taarifa. Huyu anayekuambia, mwambie yule mbweha, mpe taarifa. Kwa Yesu sing'oki, hata mseme nini siondoki. Una habari Yesu amesema ajaye kwangu sitamtupa kamwe, siondoki, tuko hapa hapa. Haleluya. Yaani mgeuzie shetani kabisa, mtazame shetani machoni bila kuogopa kabisa. Mwambie shetani, nakupa taarifa, usidhani anguko langu la sasa hivi litasababisha nirudi nyuma. Nakupa taarifa, we ni mbweha tu. Najua kuna mtu ananitazama, pastor, usituambie hivi. Je, akaja kabisa shetani nikamwona? Kuna hadithi moja wa Yunani inasema kwamba kuna Myunani mmoja alikuwa anapiga kelele wakati Ukristo umeingia kule Ugiriki. Akawa anazunguka anasema, shetani we mbaya kabisa, tabia mbaya kabisa, kila kitu kibaya wewe, watu wakifa wewe, watu wakiugua wewe, kwa nini usijirekebishe tabia? Sasa nimeamua leo nakuambia ukweli na najua unanisikia. Anaamini kwamba mchungaji alishawafundisha kwamba shetani ni roho, kwa hiyo anasikia ila huwezi kumuona. Sasa hii hadithi inasema hivi, dakika za kuhesabu shetani akaja katika umbo la kibinadamu. Akaambia, acha story nyingi, ndio mimi, niambie kesi yako. Akaambia, sikuogopi, ila mgogoro ni kwamba kwa nini kila habaya unasemwa wewe? Shetani akamwambia, ninaonewa hata mimi sihusiki, ila nitakuonyesha jinsi ambavyo sihusiki. Wanasema, msimulizi wa hadithi anasema, shetani katika umbo la kibinadamu akachukua kibuyu cha asali, akachovya kidole chake. Kumbuka nimesema katika umbo la kibinadamu, akapaka katika ukuta. Sisimizi wanapenda asali, wakafuata, wakaanza kula. Mjusi akaona sisimizi kwamba ni chakula, akaenda kula sisimizi. Paka akaona mjusi kwamba ni chakula, akamrukia. Mbwa akamwona paka, naye akaamua kumrukia paka. Mwenye paka akamwona mbwa aliyemuua paka wake, akaamua kumuua mbwa. Watoto wa huyu ambaye ni mwenye paka wakaanza kuingilia ugomvi, pande mbili zikaanza kugombana. Msimulizi wa hadithi anasema shetani akamuuliza huyu jamaa, mimi ndio nimewagombanisha? Huyu mtu akasema hapana. Shetani akafurahi. Ila yule mtu akakumbuka haraka, akamwambia shetani, usinichanganye, ni wewe. Nani aliyeweka asali? Shetani kuna vitu anajitoa, si kana kwamba hahusiki, ila anajenga mazingira ya wewe kuingia humo. Na kawaida yake ilivyo ni kwamba mara unapoingia ana tabia ya kuzomea. Mnisamehe sana watu wa benki, sina maana mbaya, mnisamehe. Nimetangulia kuomba msamaha watu wa benki. Wakati unaomba mkopo ni wazuri, watakatifu kama hao hakuna. Watakuelekeza utakapopata mkopo na kufaidika. Subiria wakati wa marejesho. Leta vitu vyetu. Yaani anayekuja sasa hivi, aliyekuja mara ya kwanza ana sura ya shemasi, ila anayekuja kudai marejesho ana sura ya mgambo. Sikiliza nikwambie, katika maisha lazima ujifunze ya kwamba kuna saa natakiwa kusimama imara na kumjibu adui kibabe. Haleluya. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu tunasema shetani nenda, nenda baba. Hivyo kweli?